Sasa hivi nini kinasumbua sana?
Nasikia ninajisi pressure, sijui kitu gani, basi ovyo ovyo nasikia.
Sasa mzee wangu, unajua kwa mfano ukiwa kwenye hizi hali, labda kuna muda ushawahi kukaa kuhusu yale mambo ya urithi, labda ukaandika. Sababu unajua bwana, hivi vitu vinaanzaga hivi hivi.
Yaani mimi unaniona mimi nakufa sio? Nikwambia pressure, yani kama unaona mimi nakufa.
Hapana, sijasema kama unakufa. Ila kwa mfano baba, wewe mbo angalia. Wale ndugu zako ndio watu wa kuniacha nao mimi. Yule kaka yako yule. Sababu yule wale watu wa kuniacha nao kabisa mzee.
Sasa sikiza. Hebu nenda kaniletee dawa kwanza. Shika 10,000. Huko unakokwenda huko, tafutie dawa.
Kwa hiyo ukimeza hii dawa unapona.
Kaletee, fanya haraka bwana, ndio hivyo ndio hivyo. Nini bwana?
Sasa ndo nakukumbushia, lakini pale kwangu pale kuna kalamu na karatasi. Kama hivi umekaa nje una kazi ya kufanya na ushaanza kuumwa umwa. Unakaa unaandika.
Sasa nakuomba nenda kachukue hiyo dawa.
Ushaanza kunani kuumwa umwa hivi.
Nakufa.
Mimi sijasema.
Nakufa.
Sijasema.
Watoto wana akili kweli hao.